Tukiingia katika uchanganuzi wa sentensi. Ukiulizwa kuchanganua ni kufanya nini, ni kule kurefusha sentensi ili kujua vijenzi vyake, unairefusha au unaitenganisha ili uweze kujua imeundwa kwa nini, kwa vitu vipi, au uweze kujua vile vijenzi vyake. Huo ndio uchanganuzi, unaipambanua ile sentensi. Na ili kujua kuchanganua kwa namna rahisi, kuna hatua za uchanganuzi wa sentensi. Na hatua ni kama nilivyokuandikia kwenye ubao ni kwanza unaandika ile saa kutaja hiyo ni sentensi. Unaonyesha sehemu kuu za sentensi ambayo ni kundi nomino na kundi tenzi. Kisha unaonyesha aina za maneno na unaonyesha zile aina za maneno kwa kutumia herufi kubwa, na pia mwisho unaonyesha sentensi yenyewe, na sentensi yenyewe inapaswa kuandikwa kwenye mstari mmoja. Unaanza kwa herufi kubwa na unakamilisha kwa kitone. Kwa hivyo muhimu ili kuweza kuchanganua, ukipewa sentensi yoyote ile, unaenda sehemu ambayo unaandika. Unaweza kuandika kule nyuma ya karatasi, hata karatasi ambayo utapewa na kanseli, kule nyuma unaweza kuandika sentensi yenyewe. Uandike aina ya sentensi hiyo ni gani kwanza, kabla hujaichanganua sehemu ambayo umepewa nafasi pale. Lazima ujue aina ya sentensi ile kwanza. Kama hujui aina ya sentensi huwezi ukachanganua. Kisha uandike sehemu kuu za sentensi hiyo ambayo ni kitenzi, kundi nomino na kundi tenzi. Kisha uonyeshe aina za maneno. Ukionyesha sehemu hizo zote tatu, itakuwa ni rahisi sana kuchanganua sentensi. Kwa hivyo kabla tujaanza kuchanganua sentensi, kuna njia tatu za kuchanganua sentensi. Kuna jedwali. Kama umeandikiwa jedwali, unaambiwa tu utumie visanduku, watasema jedwali au visanduku. Kuna mistari na kuna matawi. Wakati mwingine unaambiwa mistari, kwa hivyo unaandika mstari. Wakati mwingine unaweza kuambiwa mishale, kwa hivyo unaweka mishale. Kisha kuna matawi. Njia hizi nitakuonyesha zote tatu. Muhimu katika uchanganuzi kwa njia ya mistari ni kukumbuka kwanza, au wakati unaambiwa uchanganue kwa njia ya mistari au unaambiwa uchanganue kwa njia ya mishale, ni muhimu kwanza unachanganua kundi nomino hadi mwisho, kisha unaenda kundi tenzi. Hivyo ndio unapaswa kukumbuka. Na jambo jingine muhimu sana katika uchanganuzi wa sentensi changamano ambayo nimekuambia na kishazi tegemezi, wakati unachanganua kwa njia ya matawi sentensi changamano, lazima utaweka ile miraba minne, samahani, miraba mitatu, jinsi nilivyokuonyesha pale juu. Utaweka ile saa na kistari kuonyesha kuwa kile ni kishazi, kisha sentensi yenyewe ambayo inaonyesha ni kishazi tegemezi unaiandika pale chini. Ukitilia mkazo wa mambo haya utaweza kuchanganua sentensi yoyote ile. Kwa hivyo tuanze na sentensi ya kwanza kuchanganua, ukiangalia zile hatua za uchanganuzi, na tutachanganua sentensi kwa kutumia mishale. Sentensi ya kwanza pale katika zoezi ni maji yamepotea. Kwa hivyo nimekwambia muhimu kwanza, unakwenda maji yamepotea, unakwenda kule nyuma, unaangalia mambo haya muhimu ambayo nimekutajia. Unaangalia hii ni sentensi maji yamepotea, unaangalia hii ni aina gani ya sentensi. Hii ni sentensi sahili. Na kwa nini tunasema hii ni sentensi sahili? Kwa sababu sentensi hii ina wazo moja. Kisha unajiuliza sehemu kuu za sentensi hii ni zipi? Unapata kuwa maji ni kundi nomino na yamepotea ni kundi tenzi. Kwa sababu wakati wote ukitaka kujua namna sahili ya kujua kikundi nomino na kikundi tenzi, kikundi tenzi kinaanza mahali kitenzi kiko. Hivyo tu. Kwa hivyo sehemu nyingine yote ni kikundi nomino. Hivyo tu. Kisha unaandika aina za maneno za sentensi hiyo, aina za maneno. Kwa hivyo maji ni nini? Nomino, yamepotea ni kitenzi. Kwa hivyo unakuja hapa kwa njia ya mistari. Unaandika kuna sentensi ambayo nimekuandikia pale, hatua za uchanganuzi wa sentensi. Kuna sentensi, kisha unaweka kistari. Sentensi ni kikundi nomino kuongeza nini? Kikundi tenzi. Kisha nimekuambia wakati unachanganua sentensi kwa kutumia mistari, au mishale. Lazima kwanza ukamilishe kikundi nomino ndio uende kwa kikundi nini? Tenzi. Kwa hivyo unaandika hapa kikundi nomino, kisha unaandika aina ya maneno, na hapa aina ya neno hapa ni nomino, kwa sababu kwanza tunakamilisha kikundi nomino. Kisha unaandika nomino, unaweka kistari. Nomino yenyewe ni gani? Maji. Unaandika maji. Kisha unakwenda sehemu ya kikundi tenzi. Kikundi tenzi kuna kitenzi, unaweka kitenzi pale. Kitenzi unakiandika pale, kitenzi ni yamepotea. Na yamepotea kwa sababu unakamilisha ile sentensi, unaweka kitone. Sentensi hiyo imekamilika. Kwa hivyo unaweza kuchanganua hivi kwa kutumia mistari. Ukiambiwa mishale sasa ndio unaweka nini? Mshale. Mzee yule, sentensi ya pili kwenye zoezi. Mzee yule alipita kambini jana. Kwa hivyo mzee yule alipita kambini jana. Kwanza nimekwambia lazima kabla hatujachanganua hatua zile za uchanganuzi, tunaangalia muhimu. Kwanza aina hii ni aina gani ya sentensi? Hii ni sentensi nini? Sahili. Na kwa nini tunasema hii ni sentensi sahili? Kwa sababu inahusu wazo moja ambalo ni alipita. Hata ukiangalia kitenzi ni kimoja pia, alipita. Kwa hivyo ni sentensi sahili. Kisha unajiuliza sehemu kuu za sentensi hapa. Nimekwambia ukitaka kujua namna rahisi ya kujua sehemu kuu, mahali kitenzi kimeanza kutoka hapo kuenda mpaka mwisho ni nini? Kundi tenzi. Na kama unajua kikundi tenzi, sehemu hiyo nyingine anza ni kikundi nini? No, ni kundi nomino, sehemu hiyo ambayo imebaki. Aina za maneno, mzee ni nomino, yule ni nini? Kivumishi, kwa sababu inaelezea zaidi kuhusu nomino hii. Alipita ni kitenzi, kambini ni nini? Kielezi, kwa sababu ina ni. Kambi ingekuwa peke yake ingekuwa nomino, lakini imepachikwa ile ni inakuwa kielezi. Jana pia ni kielezi. Kwa hivyo tayari unajua hii ni sentensi sahili, kwa hivyo kuchanganua itakuwa rahisi. Pia hapo ulikuwa umeambiwa uchanganue kwa njia ya mistari. Kwa hivyo unaanza kwa sentensi. Nimekuambia unaandika sentensi kwanza, kisha unaweka sehemu kuu za sentensi ni kundi nomino kuongeza kundi tenzi. Kwanza unaanza na kundi nomino ndio kamilishe kabisa. Nimekwambia hivyo katika kundi nomino unaweka nini? Ni nomino, kwa sababu hapo unaandika sehemu. Baada ya kuandika kundi nomino na kundi tenzi unaenda aina za maneno. Kwa hivyo hapa ni nomino kuongeza kivumishi. Kisha unaenda nomino pale, unasema ile nomino ni mzee, kivumishi pale ni yule. Sasa unachukua sasa awamu ya pili kikundi tenzi, unakiweka hapa. Kikundi tenzi kinakuwa ni kitenzi ambacho ni alipita, kuongeza kielezi cha kwanza ambacho ni kambini, kuongeza kielezi cha pili ambayo ni jana. Kwa hivyo unakuja hapa unaandika kitenzi ni alipita, kielezi ni kambini na kielezi kingine ni jana. Kisha unaweka kitone kwa sababu ni mwisho wa sentensi. Umeshamaliza kuchanganua sentensi hiyo. Twende sentensi ya tatu. Sentensi ya tatu ni mbwa alibweka sana usiku kucha. Mbwa alibweka sana usiku kucha. Kwa hivyo nimekwambia pale kabla uanze kuchanganua unaenda pale kwa muhimu. Mambo matatu ambayo ni muhimu. Kwanza kujua aina hii ni gani ya sentensi. Na aina hii ni sentensi sahili kwa sababu tumesema sentensi sahili ina wazo moja.
Na pia ukiangalia kitenzi ni kimoja. Alibweka, wazo ni moja pale na ni kishazi huru. Baada ya kuangalia kuwa kile ni kishazi huru, unagawanya katika sehemu kuu za sentensi ambayo ni kundi nomino na kundi tenzi. Kundi tenzi inaanza sehemu ambayo kuna kitenzi kuelekea mpaka mwisho. Kundi nomino ni mbwa pekee. Kisha kutoka hapo unaandika aina za maneno. Mbwa ni nomino, alibweka ni kitenzi, sana ni kielezi, usiku kucha pia ni kielezi, kielezi. Kwa hivyo unaanza sasa hatua hizi za uchanganuzi wa sentensi. Unaanza hapa sentensi ambayo ndo unaandika ya kwanza hapa. Sentensi inakuwa ni unaandika sehemu kuu za sentensi, kundi nomino kuongeza kundi tenzi. Kwa hivyo unakuja hapo unaandika kundi nomino inakuwa ni nini? Ni nomino na ni moja. Unaandika nomino hapa ni mbwa. Kisha unaenda sehemu ya pili ya sehemu kuu za sentensi. Sehemu ya pili ni kikundi tenzi. Unaandika ni kitenzi kuongeza nini? Kielezi. Na kielezi kingine unaweza andika tatu ama usiku kucha unaweza unganisha pamoja kwa kielezi. Kisha kitenzi kinakuwa ni alibweka, kielezi ni sana, kisha kielezi kingine ni usiku kucha. Mkamilisha kwa njia ya mistari. Sentensi ya nne ni watoto wake wote ni werevu sana. Kwa hivyo sentensi yenyewe ni watoto wake wote ni werevu sana. Aina ya sentensi hii kama unajua ni sentensi sahili. Tumeanza na sentensi sahili. Na kwa nini sentensi hii ni sahili? Kwa sababu ina wazo moja kuhusu nini? Werevu. Nazungumzia kuhusu werevu wa watoto. Wazo ni moja na ni kishazi huru. Kwa hivyo ukitoka hapo ukijua aina ya sentensi, unaenda sehemu kuu za sentensi, kundi nomino na kundi tenzi. Nimekwambia kundi tenzi inaanza sehemu ambayo kuna nini? Kitenzi. Kundi tenzi inaanza hapo. Kwa sababu ya hii ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Kwa hivyo watoto wake wote ni kundi nomino. Ukitoka pale unajua aina za maneno. Watoto ni nomino, wake ni kivumishi, naelezea kuhusu watoto. Wake wote bado ni kivumishi. Lakini kivumishi cha kwanza, kivumishi cha pili, ni kitenzi, werevu ni nomino, sana ni nini? Kielezi, kwa sababu inaelezea kuhusu ile ni. Unakuja hapa unaanza hatua za uchanganuzi. Andika saa kutaja kuwa hii ni sentensi. Unaandika ile saa pale ni sentensi, kisha unaonyesha sehemu kuu za sentensi. Kwa hivyo unaonyesha kundi nomino kuongeza kundi tenzi. Kisha unaanza na kundi nomino, unakamilisha kwanza, unasema ni nomino kuongeza kivumishi, kuongeza kivumishi cha pili. Unaandika hapa chini kivumishi cha kwanza, kivumishi cha pili. Unakuja hapa unaandika nomino ni watoto, kivumishi cha kwanza ni wake, kivumishi cha pili ni wote. Kisha unachukua kikundi tenzi. Kundi tenzi ni kitenzi kuongeza nomino kuongeza kielezi. Kitenzi hapa ni ni, kwa sababu nimekuambia ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Kisha kuna nomino ambayo ni werevu, na mwisho kuna kielezi ambacho ni sana, na umekamilisha kwa kutumia mistari.